Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Carry Mastory anazidi bado kuendelea kutoa mapingamizi makubwa kwa Chibu D Simba kutoka Mbuga Tandale.
Kwa Mondi.
Jana Diamond alisema kwamba yeye alikuwa ana uhitaji wa kununua private jet,
Yeah.
mwewe pipa au anatembelea angani, au sio?
Au anatembelea angani. Masuala ya kodi, si ndege, si nini nini.
Kwa anasema kwamba kwa sababu yeye alinunua ile kwa akili, yani alikuwa anahitaji kununua kwa sababu ya uhitaji na sio mambo ya show off, kwa sababu anasema kwamba kuliko kuwa una kila siku unachukua ndege mnaenda mnakuwa watu wengi mnarudi mnafanya nini, lakini mkiwa nao wenyewe ile kidogo bei inakuwa, yani mnapunguza gharama za hapa na pale, mafuta yenu mnachapa mwendo, au sio?
Masuala tu ya kuweka mabenzini mnaweka na labda tu na rubani kuwa mnamlipa. Gharama inakuwa ni hiyo.
Maana yake sana kuwa pale, yani ukishanunua ndege rubani maana yake lazima uwe naye.
Atakuwepo pale pale.
Yani sasa unaona kwamba unamiliki kampuni ya mabasi alafu una madriver. Inakuwa ni utopolo, au sio?
Kwa maana yake rubani unamtafuta unamweka pale.
Kukwea pipa babla ile sio kwamba labda unaendesha kila mtu.
Yeah. Na ile hadi mtu ameenda shule kabisa, amekaa miaka yake pale, anajua mambo.
Ile ni utaalamu. Ameenda shule anajua mambo, au sio? Sasa Diamond akasema kwamba dola anasema ndege nyingi, private jet nyingi unakuta hizi za kawaida hizi unakuta ni dola milioni 5, 4, 6, au sio?
Yep. Dola milioni.
Dola milioni 4, 5, 6.
Yeah.
Na anasema kwamba bei ya mwisho ambayo Sallam SK alishagawahi kumletea bei ya private jet ilikuwa ni dola milioni 4. Dola milioni 4 ni sawa na pesa za Kitanzania B 9 milioni 200.
Bilioni.
Yaani B 9 na milioni 200, au sio?
Yaani maana yake ni bilioni 9 na milioni 200.
Bilioni 9 na milioni 200. Sasa Diamond anasema kwamba hiyo ni kitu ambayo naweza nika afford. Lakini sasa ile hajafikia tu ile right time ya kufanya hicho kitu, lakini si kwamba inashindikana kufanya hivyo.
Ya kufanya hivyo.
Na akaweza pia kuongelea swala la Rolls Royce kwamba ni kwa sababu ya corona na nini, so mipaka ilikuwa imefungwa, alafu gharama ikawa ni kubwa sana kuitoa kule, kwa sababu tayari mipaka kule unakuta usafirishaji pia ni shida.
Yeah.
Kwa kuja mpaka hapa hivi ikawa yani akaona gharama yake itakuwa ni kubwa sana. Kwa hiyo ikabidi apige chini, kwa sababu yeye anasema anafanya kitu kwa manufaa na sio kuleta Rolls Royce hapa milioni sijui 600 alafu hata akina manufaa yoyote.
Kweli.
Ndio maana ile pesa akaichukua sasa ambayo alikuwa anatakiwa anunue Rolls Royce, akaja kuinunua hoteli manini na majumba na vitu kama vile.
Yeah.
Sasa Carry Mastory baada ya kusikia kwamba Diamond anasema yeye anaweza aka-afford kununua ndege, amekuja na kusema kwamba kwa hela gani, kwa show gani uwe na uwezo wa kununua ndege wewe?
Kwamba Kalimaswaga anampinga Mondi.
Anasema wadanganye mashabiki zako sio sisi.
Ambao sio mashabiki zake.
Wadanganye mashabiki zako sio?
Sio kina Carry Mastory.
Anasema ukikopa utarudisha huo mkopo kwa miaka mingapi? Anasema hakuna benki ya kukukopesha wewe. Hakuna benki ya kukukopesha wewe. Anasema utaweka bondi kitu gani cha bilioni 80? Amepiga kweli mahesabu huyu vizuri.
Kalima Story neka milioni 80
Bilioni 80 wakati amesema milioni 4, dola milioni 4 sasa na dola milioni 4 sasa bilioni 9.
na mbona sana na bilioni 9.
Au sio?
Yeah.
So hapa anasema kwamba utaweka kitu gani bondi cha milioni 80? Ja bilioni 80.
Bilioni 80.
Hebu tuache bwana. Bilioni 80 za ndege utazitoa wapi wewe? Wakati miaka yote kwenye game la muziki umeingiza bilioni 10 tu.
Toka ameanza muziki. Kwa yeah, anazijuaje yani Carry Mastory?
Kama story. Utafiti wake
Kwamba toka ameanza muziki ameingiza bilioni 10.
bilioni 10 tu.
Bado tu ni parefu sana.
Huyu hapa kasa kwamba Rolls Royce tu imekuwa ni shida kununua sembuse ndege, labda ndege kunguru. Unasema kwamba hata hivyo alikuwa anaongea na sisi mashabiki zake, wewe ulikujaje kumfuatilia?
Okay, kwa maana yake muache.
Kasa kwamba hela anayo. Anasema kwamba kujifanya matawi ya juu, Legend Mengi alikuwa na pesa, hatujawahi kusikia kwamba okay. Anasema kwamba hela unayo wewe, kwamba hunayo. Okay, anasema kwamba hela huna.
Huna. Haunayo yani haupo nayo.
Okay. Anasema kwamba hela huna, kujifanya matawi ya juu. Reginald Mengi alikuwa na pesa, hatujawahi kusikia anaongea hivi kwenye kila interview. Mimi jina hela, kwamba mimi nina hela.
Anasema una hela gani wewe? Anasema kwamba huna pesa yoyote. Alafu akamalizia hapa na kuandika matusi kweli kweli. Umeingia sasa kwamba kwani amekwambia ananunua ndege ya abiria au ni ya kwake binafsi? Fuatilia wana vizuri. Huyu mwingine akasema kwamba pia kujenga kushindwa mpaka leo, kwamba pia kujenga ameshindwa mpaka leo. Sembuse aje anunue ndege.
Unajua mmoja anasema kwamba ile pale ile nyumba ambayo inasemekana ile nyumba inakuuzwa.
Alafu pia aliongelea kweli nyumba
Akasema mwenye nyumba tu kwanza anatamani ninunue, lakini mimi ana nyumba yake ambayo muda sio, yani baada ya kutoka hapo anaenda kwenye nyumba yake.
ninunue, lakini mimi hapana, na nyumba yangu yani sio ile
Yani akishatoka pale ambayo nyumba inapo itapatikana mnunuzi, akihama anahamia kwake, imeshakamilika nyumba. Tutaona. Akamwambia sinaga show ndogo. Sasa Petro kama hapa ndo kwa Mondi alipopajenga yeye mwenyewe.
alipopajenga.
Mondi mwenyewe, afu mwenyewe akamwambia hivi hanaga show ndogo, kwa sababu pale kwake wanakuja wasanii wanafikia pale, wana nani, wakina Koffi, wasanii tofauti tofauti. Watakuwa wakiondoka sema da mwamba kwake ni pa ukweli sana, ni pa moto. Kwa hiyo tusubiri. Kwa hiyo nyumba, afu inasemekana nyumba anazo nyingi tu, yani mwamba anazo nyingi sana hapa da, nyumba za kutosha. Lakini basi ndio hivyo. Hata ikuonyesha mtaona.
Yeah. Huyu mwingine akaja akasema kwamba atashindwaje kununua kama katudanganya kwa wiki analipwa milioni 50 na kwa mwezi milioni 200 za matangazo. Hamuoni katulisha matango poli. Hiyo kampuni inayoingiza kiasi hicho ni ipi? Kwamba atashindwaje kununua wakati katudanganya?
Katudanganya.
Kwa sasa kwamba dola milioni 5 ndio utajiri wako. Sasa hiyo ndege ukinunua unabaki na shilingi ngapi?
Kama utajiri wake ni dola milioni 5.
Kwamba milioni 5.
Kwa maana yake akishanunua, wanajua pesa yake, lakini
Dola milioni 5 ndo sasa na B10 ambazo amesema kama story.
na B10. Na mapo. Yeah. Kwa maana yake kama ni bilioni 10, bado mshikaji ana hela. Bilioni 10. Maana pale sana. Anaweza kanunua kaishiwa hela. Kwani shilingi ngapi? Nanunua naishiwa hela zote. Alafu naanza upya. Kwani shilingi ngapi?
Sema hiyo pay hapo nitapiga.
Tapiga tu mwezi, kwa nasikilizia tu mwezi.
Tena nakuwa na reject liko pale.
Niko pale tu heshima kama shaga kama kuna anakuwa ni mtu wa kwanza
Unakuwa ni kwako, alafu pale pale nje kuna kuwepo na uwanja wa ndege inatua pale.
na wa ndege yako pale ni inatua. Kwa maana yake
Hata akija kina Davido nikuta pale iko ndege pale.
kwa anawezekana ndo msanii akawa mtu wa kwanza, hata Mtanzania wa kwanza kumiliki ndege, si ndio? Au wapo?
Ndege ya kwake binafsi.
Au ishatokea. Miaka hiyo sisi hatujui.
Ndugu yangu mavitu makubwa makubwa kama mimi kati ya fuatilia.
Bora pateto akina Hamisa. Mkubwa mkubwa kiaje? Fuatilia vyote ujue dunia ina. Kwa hiyo of course inaweza kawa kwa mfano hata ikitokea kanunua kweli, basi atakuwa ni msanii, anaweza kuwa hata msanii wa kwanza kununua ndege yake Tanzania. Hata ni East Africa huenda. Maana tujui mimi sije kuona labda wapo au kwenye historia kule zamani sana enzi, labda alikuwa hata ni msanii, alikuwa ni mkoloni lakini mzungu msanii, alikuwa na ndege yake. Kwanza akasema fulani alikuwepo. Acha tuone ndugu yangu, one time ndio itasema ukweli. Ikifika tutaona maisha, atupe tu uzima.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.